Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أنه أدى الأمانة وبلغ رسالته ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين آمين. أما بعد، baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqullah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumo katika mwezi mtukufu wa Dhulqaada, nini umuhimu wa mwezi huu katika kwa aliye muumini? Umuhimu wake, tega sikio, sikilize kidogo, tutazungumza mambo matatu ambayo anatakiwa muumini ndani ya mwezi huu wa Dhulqaada kuyafanyia kazi mambo hayo. Faya ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, inna Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, faddala shuhura, ameboresha miezi, wal ayyama, na masiku, ba'dhaha ala ba'dhi, baadhi kwa mengine. Hii miezi hii haifanani kiubora, siku hazifanani kiubora. Kila mwezi una ubora wake na masiku vile vile ina ubora wake. Siku unaiona kwamba leo ni Ijumaa, basi ina utofauti kabisa kabisa na siku ya Alhamisi na siku ya Jumatano, hazifanani kabisa. Bali hizi siku kila siku na ubora wake. Kwa hivyo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya haya kwa malengo maalum, bali akaifanya baadhi ya miezi mingine ya kwamba hii ni bora katika mingine. Waja'ala mu'tarama baina al-anam, vile vile akajalia utukufu, yani baina vile vile ya viumbe hawafanani vile vile, wanatofautiana vile vile, kila mmoja na hali yake ya uchamungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana daraja yake, kila mtu daraja yake, hafanani kabisa. Ndio bana Allah akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna sa'yakum la shatta, hakika bidii zenu zenye kutofautiana. Ikawa bidii zenu tofautiana, hal kadhalika vile vile na watu pepo zao zitakuwa tofautiana vile vile, hazifanani. Huyo atakuwa yuko hapa, huyo atakuwa hapa hapa. Alimradi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka mambo haya kutokana nini? Kutokana na kwamba watu hawalingani, kila mtu tabia zake. Kisha akasema tena, minha, katika hiyo miezi ambayo ilikuwa arba'atun hurum, miezi minne ni mitukufu kabisa. Miezi hii fil jahiliya, katika ujinga, Ilikuwa ikitukuzwa vile vile. Walikuwa watu katika miezi ikiingia minne hawapigani, wanaacha, pamoja na kwamba wana ujinga wao. Ukiingia Dhulqaada, ukiingia Dhulhijja, ukiingia Muharram, ukiingia Rajab, hapa wanasema hakuna vita hapa. Kupigana kwao wanazuia pale pale. Sasa ulipokuja Uislamu ukaichukua miezi ile vile ikaifanya ni katika miezi iliyokuwa mitukufu vile. Kwa hivyo wal ayyam kadhalika baina al-ibadi, na vile vile masiku ni tofauti, na vile vile waja ni tofauti, vile halingani, kila mtu na tabia yake. Ndio maana tata ukuta sura watu tofautiana hivi vidole hivi, basi mwingine ana kikubwa, mwingine kidogo. Hata miguu, hebu iangalie watu wanapotofautiana. Utamkuta dada ana mguu mdogo, lakini kama mwingine ana mguu mkubwa, vidole vile vile, lakini Allah kaika tofauti kabisa baina viumbe. Kwa sasa anasema fahadha shahru Dhulqa'da, huu ni mwezi wa Dhulqa'da. Fahadha shahru Dhulqa'da almubarak, huu ni mwezi wa Dhulqa'da ambao wenye baraka ndani yake. Fashamiru fihi, basi mshamiri, bimaana mfanye bidii katika kufanya mazuri ndani ya mwezi huu. Usiokazania swala yako toka iswali hapa ya Ijumaa inafanana na swala ya Ijumaa uloswali katika Shawwal iliyopita nyuma kabisa, haifanani. Sababu zake ni tofauti kabisa kabisa. Hata dhambi vile vile utakaifanya ndani ya mwezi huu inatofautiana kabisa na dhambi katika mwezi wa nyuma kabisa. Kwa hivyo huu ni katika mwezi ambao miongoni mwa mwezi mtukufu kwamba watu wafanye ibada, wajitahidi kweli kweli, wasome Qur'ani kweli kweli. Hebu muulize muumini tangu uiondoke Ramadhani, lini kaukamata msahafu angalau tangu uingie hii, angalau mwezi wa Zulqa'da, angalau umepata angalau kurasa moja mbili? Anakuambia muda sina mimi. Haufahamu mwezi huu ukoje. Yeye anafahamu Ramadhani tu basi, ikiingia Ramadhani Ramadhani, kumbe hajui kuna miezi mingine vile. Ukifanya ibada vile vile unapata sababu zake nyingi kweli kweli. Basi watu wanatakiwa wajitahidi sana fi taati llahi, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na mjumbe wake vile vile. Mkifanya hivyo, fayardha Allahu ankum, Mwenyezi Mungu ataridhia kwenu ninyi, wayudkhilakum, atakuingizeni bifadlihi, kwa fadhila zake, wa karamihi, na utukufu wake, jannati, katika pepo. Atakuingizeni katika pepo, pepo ambayo tajiri yenye kupita, min tahtiha, chini yake, al-anharu, mito. Hii pepo kimaajabu kweli kweli. Uko ndani ya pepo, pepo ambayo yapita chini yake nini? Mito. Mito gani? Ya asali. Mito gani? Ya maziwa. Mito gani? Alimradi kuna mito kama minne Mwenyezi Mungu kaitengeneza vizuri kabisa. Mito ya maziwa, mito ya asali. Utakunywa asali, utakunywa maziwa. Alimradi kwamba kuna vitu ambavyo vizuri kweli kweli Allah kaviandaa, lakini pataka jitihada maalum ya kwamba mtu kajipinda katika, hasa unapoingia mwezi kama huu wa Dhulqaada huu, unajipinda kweli kweli. Unaacha mchezo ambao watu walikuwa wakicheza, wanacheza sana watu, mabao, makarata, mipira, kwamba mtu ampata muda masaa matatu au manne yanaangalia mpira tu. Hebu muulize angalau tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, uliwahi angalau kuleta leo? Anakuambia hakuna, apate muda huo. Basi kama mjisahau muumini, basi uko katika mwezi ambao wa kuchuma thawabu kweli kweli kabisa. Baada ya hapo, min tahtiha al-anhar, kwamba atakuingilieni Allah katika pepo ambayo kupita chini yake mito. Wayatuba Allahu alaikum, na anatapokea toba Mwenyezi Mungu kwenu. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu tawwabur rahim, yeye ni mwingi kabisa Mwenyezi Mungu wa kupokea toba kabisa. Fa ya ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu nyi, tadaraku, hebu zidirikini, muziwahi, ma fata min al-a'mari, katika ile umri ule ambao ulikupita. Ulikupitaje umri ule? Ulikupita umri ule hukufanya mazuri, hasa wakati umeudiriki uko hai hivi sasa, pumzi bado zinapiga vizuri, basi tumia muda huu uliokuwa nao hivi sasa ili ukapate mazuri kabisa. Kwa nini? Bil a'mali salihi, kwa kufanya matendo mema. Muda ulikupita nyuma kabisa huko, masaa 5 au 6 ulifanya uzembe. Sasa unauduriki hivi sasa muda huu, basi udiriki bil a'mali salihi, kwa kufanya nini? Amali njema. Fa innal umra, hakika ya umri, qasirun, ni mfupi.
Wal amalu, lakini fikra, mipango au mawazo, tawilu, ni mirefu kweli. Mtu ana mipango mirefu sana, anapanga baada ya muda fulani nitapakaza, nitafanya hichi, nitafanya hichi, lakini waqad yantahi al-umru, hakika humalizika umri, kabla an yantahi al-amalu, kabla ya mtu kumaliza nini malengo yake aliyojipangia, kabla ya kumaliza malengo ule umri wake. Hebu muulize nani hasa aliyekuambia kama mimi nilipoondoka duniani fulani kaondoka, mipango yake yote aliyopanga kakamilisha? Hakuna. Kila mtu ana mipango chungu mzima. Wengine wanapanga fika wakati anajipangia kwamba mtu ana nyumba yake tayari, kila kitu ashaweka tayari, kila kitu, nyumba yake kajenga tiabati, kila kitu taizi ndani kaweka muda fulani, Ijumaa ijayo anaenda kuhamia. Hatimaye Alhamisi yake kabla ya Ijumaa Allah kamuhitaji. Alipanga huyo, lakini bahati malengo yake hayakufika, Allah kwa muhitaji. Kwa hiyo inabidi inafika wakati kwamba umri unamalizika, mtu mipango yake mwanadamu hajamaliza. Kwa hivyo sasa lo muhimu ni kutumia ule umri aliokuwa nao mtu akatengeneza mambo yake vizuri, hasa mambo ya kiakhira. Haya hayana kesho, kesho tutafanya kesho, hakuna jambo la akhira ni pale pale, nitafanya kesho hakuna, bali pale pale akhira lifanye pale pale, kwa sababu hujui ama la kidunia uweze kulipanga. Waqad yantahi al-umru, hakika humalizika umri, kabla an yantahi al-amalu, kabla mtu kumaliza mipango yake aliyopanga yote kabisa. Basi fattakullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wa aslihu dhata bainakum, vile vile mtengeneze baina yenu, wa kunu ibadallahi ikhwana, kisha muwe waja Mwenyezi Mungu mwindu kabisa, kama ambavyo Allah Subhanahu wa ta'ala asema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu kabisa, wote ni ndugu. Wa atiu, kisha mtii awamir Allahi, amri za Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mjumbe wake. Wantahu, kisha mkome, yani muache, amma nahakum, yale ambayo Mwenyezi Mungu amkatazeni, wa rasuluhu, na mjumbe wake kabisa. Jingine, wala yaghurannakum, wala usikudanganyeni nini, imhalullahi lakum, ule mpuruzio, yani muda ambao Mwenyezi Mungu alikupeni uhai, usikudanganywe ukajiona mimi bado kijana mdogo, bado ati ndio kwanza mdogo mbichi hapa nilivyo bana, nitaondoka. Si rahisi kuondoka sasa hivi, kijasho kinakutoka, pengine mbio mita 2000 3000 unakimbia kweli kweli, una wasiwasi. Ili sikudanganye hili. Wangapi wanaondoka wakiwa wadogo kabisa, mzima anaanguka pale, watu wanaambia njoo tumchukue fulani, kumbe ndio safari moja kwa moja. Mmoja aliondoka, alikuwa na gari anapeleka toki skuli, baada ya skani kuipeleka kwenye njia, kaipeleka kwenye mti moja kwa moja. Anaulizwa na mke wake, unapeleka wapi gari? Anaipeleka gari, kuipeleka gari ndo pale pale, kumbe anamwona kalala, anamuita eti tena, kumbe haipo tena, kaondoka pale pale, mzima kabisa huyo. Kwa hiyo simdanganye mtu kabisa kabisa, uhai aliokuwa nao, uzima aliokuwa nao, ni kwamba wakati ukifika Allah wakati wote kabisa anamchukua mja kabisa. Wattaqu yawman, na iogope siku, turjauna, mtarejeshwa fihi ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Fayuwaffikum, basi Allah atakulipeni a'malukum, amali zenu, wa antum la tudhlamuna, na nyinyi hamtudhulumiwa hata kidogo kabisa. Kwa hivyo wakati wa kujitahidi ni huu katika mwezi huu. Kwa hivyo watu wajitahidi kufanya mazuri ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akawape liko mzuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lijami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nasikia kabisa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ndiyo mfumo sahihi wa maisha kwa mwanadamu. Kinyume na Uislamu hakuna mafanikio yote ambayo watu katika ulimwengu watafanikiwa kabisa, kinyume na Uislamu. Na wale ambao watokaamua kani viongozi Wakaufuata Uislamu, basi wajue wazi kwamba hawa watafanikiwa kabisa kupeleka mbele, kuleta maendeleo katika jamii. Wengine wote watakaoacha mfumo wa Kiislamu, basi waelewaze kwamba hakuna mwelekeo ambao wataupata ili kuelekeza watu katika njia iliyo sahihi. Na anakuwa mtu hana hofu kwa sababu haufuati Uislamu, anafuata ile ambayo matakwa yake mwenyewe. Inafika wakati inabidi sasa hofu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamtoa kabisa. Nataka mfano mdogo kwa leo kutokana na muda, tumuone kidogo Saidina Umar radhiyallahu anhu, vipi alivyokuwa mwadilifu bwana huyu katika uongozi wake. Huyu bwana ilikuwa ni kawaida yake kwamba yeye anatembea usiku. Kawaida yake sasa usiku watu wamelala, yeye ndo anatoka kwenda kutafuta shida za watu ambao zilizojificha kabisa, anakwenda kuzipekua ziko wapi, kuna tatizo gani katika jamii. Katika kutembea kwake, basi siku moja alimkuta mwanamke. Mwanamke yule alikuwa na watoto mayatima wanne. Usiku alipofika akamkuta mwanamke yule kaeka chungu pale, chungu kile kati ya mawe ndani yake. Ilibidi Umar amuulize, ma hadha al-ina'u, hebu niambie chombo cha nini? Niambie chombo hichi cha nini? Qalat lahu, basi mwanamke yule akasema, qidrun, hichi ni chungu, adha'uhu ala an-nari, nimekia katika moto, liyanama al-atfal jaw'an, ili watoto hawa hapa wenye njaa wapate kulala hivi sasa. Imeka maalum sasa, wamenidai chakula. Mama ndo mama amekudai chakula, anawaambia watoto laleni hivi sasa, mkiamka si chungu mnakiona hivi sasa, mkiamka tu basi ni kwamba chakula tayari. Kumbe chungu kile kati ya mawe ndani. Basi alimuuliza Umar mama yule, famadha qalat li Umar, alimuuliza kitu gani alisema Umar kwa mama yule? Famadha, kitu gani alisema? Qalat, alisema mama yule la Umar kumwambia Umar kutokana na shida anazopata, alimwambia shida hizo unazopata, hebu niambie hasa unashtaki kwa nani shida hizi ulizokuwa nazo wewe, hebu niambie. Basi mama yule alimwambia Umar, qala laha mimma tashtakina ya amat Allah, kitu gani mama wewe unashtaki wapi shida hizi? Hebu niambie mama, unashtaki wapi hii shida uliokuwa nayo? Akasema ashku Umar ila Allahi rabbil alamin, namshtaki Umar mbele ya Bwana wa viumbe wote. Namshtaki Umar. Umar ndo nani? Ndio kiongozi wakati ule, ndio khalifa wakati ule. Basi alimwambia namshtaki kabisa umi huyu. Basi qala, akasema laha Umar kumwambia yule, wama sha'anu Umar, Umar kafanya nini hata umshtaki mbele ya Mola wako? Kafanya nini Umar? Hiya la taarifuhu, na yeye hamjui yule mama kama yule ndio Umar pale. Faqalat, mama akasema lahu bilisani nasihin, kwa ulimi wa kumpa nasaha akamwambia, aya ali amrana, hivyo huyu Umar yeye ni kiongozi wetu, anatawala mambo yetu. Wayaghfilu anna, kisha anaghafilika na sisi, sisi tunakula dhiki tabu kweli kweli, anaghafilika kama hivi. Basi maneno yale, wakaanna hadhihi alkalima, ya kwamba kama maneno haya yalikuwa ni mkuki, suwiba ila qalbi Umara, ulioingia ndani ya moyo wa Umar, maneno yale mazito sana kweli kweli. Basi fa akhadha yatluqu saqaihi, akaondoka kwa miguu yake miwili Umar, ila baitil mali, kwenda wapi? Katika baitil mali muslimina, moja kwa moja kenda katika baitil mali muslimina. Hivi baitil mali muslimina pale ambapo panapokuwa na dola ya Kiislamu, watu zaka zao wanapeleka pale, zinakusanywa zaka zinapelekwa pale, yakitokeza matatizo katika jamii, watu na matatizo yanaondolewa kabisa. Ndio leo, kwa sababu hakuna kitu hichi katika ulimwengu, watu walio waumini Waislamu wanapata scholarship za kwenda kusoma nje, zinakuja sasa, gharama zinamshinda kijana, Anataka ende nje, lakini kwa sababu imekosekana Baitul Mali haipo ya Uislamu, inabidi sasa anapita mtu anaomba mara hapa mara pale mara hapa mara hapa. Kumbe tulikuwa kama tunayo Baitul Mali ya Uislamu, ni rahisi vijana kuwapeleka nje. Elimu hii ya kusoma chochoroni hii haimpeleki mtu pahala hii. Elimu, pate elimu ya kweli kweli, sasa utoke nje miaka mitatu minne au mitano. Si unaona watu walimwengu, anakuambia mtu anaenda kusoma diploma, anakwenda China, hakai hapa, anakwenda nje kabisa kutafuta nini diploma huko mbele, hataki. Ukimwambia Dodoma inapatikana, anamwambia Dodoma sitaki, na anataka kwenda China kwa sababu kule jua akikaa atapata fani nzuri kweli kweli. Kwa hivyo elimu hasa ilikuwa nzuri, ili usome ujulikane kwamba umesoma, lazima utoke kidogo uende nje. Ukitoka ukienda nje ukirudi unakuwa mzuri. Lakini kwa elimu hii hapa tunasoma vichochoroni inakuwa ni mtihani kweli kweli, utasoma sana kweli kweli kweli. Kwa hivyo na huyu Omar akatoka pale akaenda zake mpaka katika Baitul Mali ya Uislamu ambayo wakati ule ipo. Wadakhala makhazina tamwin, akaingia katika ghala ile ya Uislamu akachukua unga. Baada ya kuchukua unga akamwambia mlinzi wa Baitul Mali ile, akamwambia ihmal alayya, akamwambia nibebeshe kipolo cha unga niondoke nacho hivi sasa, nibebeshe kipolo cha unga niondoke nacho. Akashangaa sana yule jamaa mwenye kulinda Baitul Mali, akamwambia hii haiwezekani. Akamuuliza, nikubebee kwa ajili yako nikupelekee unakotaka au nikubebeshe wewe? Akaambia ta, hapa nataka unibebeshe. Mabishano yakiendelea sana kweli kweli. Mwisho Umar alhamaki sasa akamwambia, anta tahmilu anni dhunubi yaum alqiyama, akamwambia wewe utabeba dhambi zangu siku ya kiyama. Yule mlinzi akasema hapa pazito, ninavyojua mimi kwamba wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna yote mbebaji wa mzigo atekebeba mzigo mtu mwingine. Kwa hivyo mzigo wako na kuachia mwenyewe. Kwa hivyo sasa unataka nikubebeshe? Akamwambia sogea bwana mkubwa, nikubebeshe mzigo. Omar akabeba mzigo wa nini? Wa kipolo, akachukua na samli na asali. Anakwenda wapi? Kwa yule mama yule aliyemkuta ana watoto mayatima wanne wako pale wametulia, njaa zimewashika pale. Akatoka kwenda kule, kenda kufanya nini? Insha Allah hapa napaweka, nikipata muda kuondokea hapa ili nikupeleke umtizame Omar nini anakifanya kwa mama huyu, alipofika akafanya nini kwa mama huyu, baadaye kamchukulia hatua gani mama huyu. Muda hutoshi, inshallah tapanga siku nyingine inshallah, ili tumalize habari hii. Usikose inshallah kuisikiza vizuri kweli kweli, ili uipate mada hii ya kwamba mama huyu nini alikifanya, alifanywa na Umar. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا Wa in kana fi samai fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ba'ida fa aqribhu, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma walli umurana khiyarana, Allahumma walli umurana khiyarana, Allahumma walli umurana khiyarana, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya ghaffari dhunubi ighfir dhunubana, ya ghaffari dhunubi ighfir dhunubana, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya salam salimna, ya salam salimna, ya salam salimna, wa aqimi salah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.